Tunaelekea kwenye mechi ya dabi kesho. Mechi ambayo inawakutanisha tena hawa hawa vigogo ambao tunawajadili hapa.
Jamani wana Simba, siku ya kesho. Siku ya kesho ya Simba na Yanga kuna mawili. Simba na Yanga, Simba na Yanga, kila mtu anatafuta nafasi yake.
Isogeze tu maiki, sogeza maiki.
Simba anatafuta nafasi yake, Yanga anatafuta nafasi yake.
Sawa.
Ukiangalia kiuhalisia, tusifiche, tuongee kitu chenye wazi. Kati ya Simba na Yanga, kuangalia kila mtu anataka ushindi.
Sawa.
Kwa hiyo pale tu tunachosubiri, mimi siwezi nikasema kwa siku ya kesho labda Simba atatufunga au Yanga atamfunga. Kwa mimi ni mwananchi, ninachoangalia atakayewaiwa kesho biashara imeisha.
Sasa mimi nina swali hapa kabla tubaki naye hapo Mike.
Naam, naam.
Mechi ni kesho na timu zote zimefanya usajili.
Ndio. Ndio.
Upande huu wanasifia kina timu yake na kina Doumbia huko kina Shashamani kama kawaida.
Ndio.
Swali langu ni moja. Ni timu ipi kati ya hizi mbili ambayo ina pressure kubwa sana ya ushindi siku ya kesho?
Kwa kweli kwenye kushinda kesho kabisa nilivyoangalia, Simba sana ana pressure sana. Kiukweli sema naongea uongo. Kwanza ukisikiliza washabiki, kwanza nimesikiliza maoni ya bwana kijana pale, mwana Simba mtani mwenzangu. Si mwana Simba brother hapo? Mwana Simba kindakindaki kabisa.
Ni Azam huyo.
Huyo ni Azam? Hapana, kuna maneno ameongea wewe umesema ni Azam. Wao wanajifichaga wanatokezaga chini kwa chini.
Sawa.
Sawa bwana.
Sawa sawa.
Simba mimi kwa kweli kwa Simba kwa kusajili mafuadi wanayo. Na sisi mafuadi tunayo. Sawa bwana, nasema ukweli. Mafuadi wanayo na sisi tunao mafuadi. Lakini siku ya kesho mimi nilivyoangalia ni kama mtu aliyojiamini na pressure sana kwenye kushinda. Ni Simba.
Ni Simba.
Ndo ana pressure kwa kweli.
Sawa kabisa. Mwingine. Okay. Sawa, twende. Twende.
Ndugu mwandishi, ndio maana nikakwambiaje, ikiwa unamwona alichoongea ndugu yangu hapo, mtani wangu hapo, mwana Yanga, 90% wana Yanga wote hawajui hata kikosi chao kesho kipo vipi. Kwa anachoongea yule bwana ndio uhalisia wake. Na ndio maana na 100% mimi kesho naenda kushinda, kwa sababu siwezi kufungwa na mtu ambaye anajenga timu. Hilo ni kosa. Na kesho Yanga akanifunga ni kama maajabu ya mbuzi kumng'ata binadamu. Mimi nakwambia brother, ni maajabu ya mbuzi kumng'ata binadamu. Yanga hawezi kutoka. Na nikakwambia kwa sababu mimi kikosi changu kinapangika. Yanga kikosi chake hakipangiki. Unamwona anavyoongea yule mwana Yanga, ndio wana Yanga wote Tanzania nzima kwa taarifa zilivyonifikia. Ndio wanaongea vile vile. Yaani yule ndo kamaliza, labda waamue tu kujitekenya afu acheke. Ni hilo tu ndugu yangu.
Nafikiri okay.
Asante sana ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, mimi naamini mai wangu niachie mimi. Mimi nakuhakikishia hii mdomo mdomo kesho naikata.
Okay.
Kesho mapema mimi nakuambia hivi. Kwa ile kikosi ambacho ninacho, sijui niweke kikosi cha kwanza au niweke cha pili. Maana wachezaji ambao nao ni moto wote. Simba hapa yenyewe nahisi Simba nahisi, maana ana tabia ya kunyakunya. Mpaka sasa hivi hapa tunapoongea mavi nagonga chupi. Na kuambia kesho kama ni saa 10 tunacheza Saa 2 mpaka saa 2:30.
Ni saa 2.
Simba na kuhakikishia kwa ile fire ambayo ninayo, na kuhakikishia ndugu mwandishi, yani moto nitakayempelekea demu wangu hata kaa amini.
Alhamisi asubuhi nitakuwa hapa.
Ngoja nikazie kidogo.
Ngoja kwanza aje hivi.
Wa Simba.
Wa Yanga Simba, Yanga Simba.
Sasa mimi nimeona maneno mengi yanaongelewa, mimi nataka niongee fact ya mpira. Sawa eh? Kwenye fact ya mpira naona Simba ikishinda.
Kesho.
Sema kesho, sema kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwanza benchi la ufundi la Simba liko ni lile la mwaka jana, kwanza linaelewana. Sasa wenzetu wana yule jamaa anaitwa nani? Juba, yule Msandawe anaitwa nani?
Manqoba Mngqithi.
Mbangasheya. Sasa yule bado hata sio kocha wa kusema kwamba anaweza kusema kwamba akapanga kikosi. Bado. Yaani bado. Mimi naanzia kwenye benchi la ufundi. Benchi la ufundi la Simba bado limesimama, ila Yanga benchi lao hawana uhakika nalo. Hiyo ndio point ya kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo uhakika wa Simba kushinda hiyo mechi Upo.
Kwa hiyo kesho uhakika unaenda na Simba yako.
Simba tunashinda, hiyo ni fact ya mpira.
Sawa kabisa. Sasa hilo swali nafikiri tuende nalo kwamba huyu kwa asilimia kubwa hata mwana Yanga pale alisema Simba atakuwa na pressure kubwa sana ya kushinda mchezo wa kesho. Nataka kujua mifumo ya timu zote mbili kwenye mchezo wa kesho. Mifumo Yanga watakuja na mfumo wa aina gani kwenye kukabiliana na Simba, na wakati huo Simba watatuambia na wenyewe watakuja na mfumo wa namna gani kuelekea mechi ya kesho.
Ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Bwana Elfas Rafael Lemutara au Osojaki Lemodebe Ntakorom. Mimi ni mwana Yanga kindakindaki.
Sawa sawa.
Mimi nachokiona kwa upande wa Simba, wameshtuka baada ya kuona Selemani Mwalimu kachukuliwa.
Umeondoka.
Na kwa nini Simba wameshtuka? Wameshtuka kwa sababu baada ya kumchezesha mechi za kirafiki sana yule Dumbia, anaonekana kwamba hawezi kuwasaidia. Sasa wakapata advantage ya Selemani Mwalimu kurudi, lakini sisi bana tuna watu pale Yanga, tukamkamata hewani pa tukafanya umafia.
Kafanya umafia.
Sasa leo wanaumia kwa sababu nimemsikiliza shabiki wa Simba hapo akisema kwamba Selemani Mwalimu hajaibeba ile timu. Hiyo ni uongo, kwa sababu katika mtu ambaye dakika za mwisho alikuwa anapewa mechi na
Unajua hao wanajitia moyo, si unajua?
ni kabisa ndio maana nikawa nimemsikiliza akasema eti Selemani Mwalimu hawezi kuisaidia Simba kwenye kimataifa au kwenye michezo ya nyumbani.
Simba.
Hiyo si kweli.
Nani akuambia?
Hiyo ni kwamba kitu kilichopigwa kimepigwa kwenye mshono. Yaani kwamba yule hata sisi hata kama hatachezeshwa atapata pale mshahara wake vizuri, lakini nia ya Yanga ni kuibomoa Simba. Nia ya Yanga nifanyaje?
Kuibomoa Simba.
Kuibomoa Simba, kwa sababu mtu alikuwa anamtegemea akili za haraka haraka, na kocha wao amefanya jamaa arudi chap. Sasa aje ajiunge na nini? Na mbona walishamtangaza? So tangaza sehemu ya kikosi chao. Leo yuko wapi?
Sasa wewe unahisi hapo kuelekea mechi ya kesho nini kinatokea? Nini kitatokea kwenye timu yako ya Yanga sasa?
Kweli kesho
Nini kinatokea?
ni ushindi.
Mifumo ambayo ipo kwenye timu yako mpaka sasa hivi, maandalizi yamekamilika.
Maandalizi yetu sitosha kamilika.
Wewe unaona kabisa ni kwamba kesho 90%.
Kesho ni 99% za ushindi.
Sawa? Sawa kabisa.
Niko hapa mzee wa kutema sumu. Nataka nimjibu hapa Remutara. Kama kawaida, Remutara huyu mwana nyuma mwiko. Anakwambia kwamba sisi tumeumia. Yeye uzuri amekuja akakuta mada katikati katusaidia kuwajibia wenzake. Tulisema sasa ile kwamba hayo ndio malengo ya Yanga. Na yeye amesema malengo yao ni kubomoa Simba, sio kwenda iwasaidie kimataifa, ni kubomoa Simba.
Kuiharibu.
Simba toka ulimchukua Chama, Simba haijabomoka. Ukamchukua Mkude, Simba haijabomoka. Umebeba Israeli Mwenda, Simba haijabomoka. Sawa bana, Simba iko pale pale na bado itaendelea kubaki. Simba ni taasisi moja kubwa sana. Alafu nije sasa hapa kwenye kuongelea mechi ya kesho. Mechi ya kesho kwanza kabisa kwenye hii ngao ya jamii tunaenda kucheza kesho. Naingia nikiwa na confidence ya hali ya juu kwa sababu mimi ndio bingwa wa kihistoria wa ngao ya jamii. Kuna anayepinga?
Kuna sasa
Sawa.
Narudia kwa nguvu. Mimi ndio bingwa wa ngao ya jamii, nimebeba mara 10, hakuna takataka yoyote anayefikia. Kuna anayepinga?
nguvu moja,
Na kwenda kuendeleza kama kawaida yangu, nina uzoefu nayo.
Sawa.
Nina uzoefu na ngao ya jamii vizuri. Hata nikicheza na vitimu vile vya ngarangara, hata vile kama ile tulichezaga Tanga ile, yule kipa alisalimu akadakadaga penalty mpaka za master star wao wote nikabebaga. Yaani nilikuwa na timu ya ovyo. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Na kuelekea kesho mfumo wangu ni ule ule, na nakutangaza sitabadilisha mfumo. Na kwenda na force number 9.
Hiyo hiyo.
Na kutangaza ili ukatafute namna ya kujipanga, utajua upangeje, na kwenda na force number 9. Ila katikati nitamkosa Kante. Atasimama pale Kagoma na Ibrahim Bajaber. Ndio atasimama pale katikati.
fundi wa mpira
Fundi wa mpira. Hapa kwenye mbili nitamwangalia pale kati ya Chilambo na Duchu. Pale nitaopti kwenda na mmoja. Tatu nitaenda na mzee wa kujitutumua. Yule akijitutumua alikamwa anaitaga press. Alikamwa anaumiaga akijitutumua, nitaenda naye tatu.
Sasa kabla hujapanga kikosi chako hapa, nataka kujua ni eneo gani ambalo timu yako ya Simba inaweza kuiadhibu Yanga kwenye mchezo wa kesho.
Wale wale, yani pale pale nilipopigia kwenye muungano ndio wale wale, eneo lile lile. Sitaki striker, striker sitawafunga. Mimi naenda natumia viungo na force number 9.
Yule yule Mpanzu aliye assist likafungwa goli la Puskas lile goli bora lile ambalo la tikitaka ile Diarra akaenda marikiti lile.
Sababu
Upo hapo. Vile vile na nitaenda na ile ile na bado si Beka ataopti kwenda na yule yule.
Sawa.
Sitabadilisha. Golini nitakuwa na Kasari, mbili nitakuwa na Chilambo, tatu nitakuwa na Kago na nani na Kibabage mzee wa kujitutumua huyo. Akishajitutumua kama anaita press. Anachukia, anakwambia oh, akienda Simba anapiga cross, kwetu alikuwa afungi, alikuwa hachezi. Ndio kazi yake pale, ndio alikuwa anataka acheze kule, si alikuwa mateso. Atachezaje kwa moyo? Kule ilikuwa sio moyo wake, moyo wake ulikuwa huku. Ndio atasimama pale beki tatu, namba 4 Rushaini, 5 pale Ismaili Ture, 6 pale atakuja asimame Kagoma, 8 atacheza mzee wa kulainisha pale Ibrahim Jabari atasimama pale 7, atasimama pale nani 8, 7 atacheza Libasse, 10 atacheza pale Clatous Chota Chama Mwambo wa Lusaka Triple C, mtoto kutoka Ndola kule Zambia atasimama 10 pale kama kawaida. Kushoto huku atakuja anisimamie baba yako pale Libasse nani Anise Ura. Mbele pale striker kivuli wa uongo yule wa kuassist ambaye walisema ana mapenzi na Yanga, kila siku anasajiliwa Yanga lakini anacheza Simba. Elie Mpanzu Kibisawala.
Kwa kizungu anamuhitaji Eura.
Hicho ndio kikosi nitakachoenda nacho kesho na
Kwa kizungu anamuhitaji Eura. Kwa kizungu Eura anamuhitaji Eura. Bora.
kwa hiyo hicho ndio kikosi na opti kwenda nacho kesho. Mabadiliko nitakayofanya ni wachezaji wawili pale.
Na wewe unaamini pale ulipomwadhibia mechi ile iliyopita ndo hapo hapo unapotumia?
Hospitali aliyoitumia aliyotumia kujifungua mtoto kwa operation, mtoto aliitwa Muungano. Ndio hospitali hiyo hiyo ataitumia kujifungua mtoto mwingine anaitwa Ngao ya Jamii.
Sawa. Sasa nataka na upande wa pili hapa wewe. Watu waambie eneo lipi lile ambalo.
Mimi kwanza akisema kuna watoto si wa kuzaa na watoto 6 mpaka sasa hivi 6 na makombe 5 yale niliochukua sio mchezo babu.
Sawa.
Kwanza kabisa yule kocha wao Steve Barker yule ni kocha muoga.
Wapashe. Sawa.
Yule ni kocha muoga kwa sababu gani? Kocha ni yule ambaye anapanga mchezo wenye intensity moja kwa dakika 90. Sio? Sasa ukimwangalia Steve Barker ana madhaifu ya uoga. Mechi iliyopita ya Meja Isamuhyo pale baada ya kuongoza magoli 2 kwa dakika 12 alirudisha timu yote nyuma akiamini kwamba mechi imeisha.
Kapaki basi.
Sasa dakika 12 ukitoa 90 zinabaki ngapi?
78.
78. Kiukweli hakuna timu utaweza kuifunga kwa ujinga huo. Haipo. Sasa sisi tutaenda na 4-3-3. Nafikiri sisi tuna mastreka kama unavyojua pale.
Sana.
Tutaenda na 4-3-3 kwa maana ya kwamba si tuna viungo wengi kwanza, tunatumia viungo wengi na tunajua madhaifu yake, huyu ni muoga.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo sisi ni kupeleka moto mwanzo mwisho kama unavyojua.
Mwisho.
Golini pale kama kawaida nadhani.
Master mwenyewe.
Master mwenyewe screen protector. Alafu tukienda pale namba 2 yao jeshi mwenyewe. Yao kwasi yao.
Huyo Nyamera.
Alafu nambari 3 sijui twende na yule wa kwao waliokuwa anakula ugali na sukari. Sasa hivi amenenepa nenepa kidogo eh? Sasa hivi anampata kamwili kidogo. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Kapteni, sisi tuna makapteni wangapi jamani? Sasa tukirudi hapa nambari 4. Sawa? Pale ni kama kawaida. Sawa? Tuko na mjeshi mwingine tena pale. Sawa? Ibrahim Baka Koplo.
Baka.
Sasa hivi sio Koplo, ni sergeant. We amepanda cheo. Akiwa pale pale Yanga Afrika. Nambari 5. Sawa? No, tuko na Dickson Job adhe kama atakuwa yuko fit. Sawa? Nambari 6 tuko na huyu mtoto mdogo mwenye roho mbaya na sura yake ni nzuri.
Shauri ya nini jamani huko?
Eti yule mwenye roho mbaya anaitwa nani? Anaitwa Duke Yoga Abuya. Sawa? Nambari 7 tutakuwa na Maxi Mpia Nzengeli. Upo? Nambari 8 naenda na Mudathir Yahya Abbas. Sawa? Nambari 9 naenda na Peter Shalulile Shasha Shalo Mwamba.
Shasha mama.
Nambari 10 nitakuwa na mtoto mdogo Alan Okello Star Boy.
Starboy.
Mtoto huyo kutoka hapo ni aje hapo kwa majirani zetu. Wanamjua, Roshan anamuelewa vizuri.
Akilamba ulimi utang'ata.
Akipiga chenga moja Roshan analala chini anaokota majani.
Aliyeko ndani ni wa moto sana.
Sawa. Alafu kuna 11 pale, nambari 11 namaliza. Nachukua tu mgeni mmoja pale, mwamba mmoja yule.
Nani sasa?
Sawa. Pale naenda na mwamba mmoja mgeni. Anaitwa Kagwanda.
Kagwanda sijui Kagwanda hiyo. Hatari sana hiyo.
Magwanda.
4-3-3. Brother, weka maneno yangu nukta.
Mimi Alhamisi narudi hapa.
Alhamisi rudi hapa. Yule kocha muoga yule Steve Barker. Kesho anakula chuma mbili. Sawa, anakula chuma mbili.
Chuma mbili.
Atake hataki. Inyeshe jua, iwake mvua. Si umenielewa? Yaani ilinyeshe jua, iwake mvua. Simba atafungwa kesho. Nimemaliza.
Inyeshe jua iwake mvua.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi kuna kitu nataka nikijazie kwenye kikosi cha ndugu yangu Topolo, Selemani Mwalimu hayupo. Alafu Saira walisema ana umuhimu. Lakini mimi natosha tu hapo, hayupo.
Nipe. Umeshajibu wa Simba huyu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu pale anaongeaga kwa hasira sana. Lakini nimekuelewa kitu kimoja. Endelea tu na huo mwili kukaa nao, maana huo mwili unasaidiaga saa nyingine. Waambie wenzako wale, maana mwili huo unasaidia wakati wa pressure na sukari ikipanda. Unakuwa na mafuta kidogo inachuja. Sasa ndugu yangu chifu hapo. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi huwa hatunaga maneno mengi sana. Tunapiga tu kwenye mshono, tunapiga tu. Sisi kesho tunashinda.
Kesho mnashinda.
Uhakika.
Tunashinda kwa sababu gani? Tunashinda kwa sababu tumeshawapiga nje ya uwanja goli tatu.
Goli tatu tunawapiga.
Tayari. Tayari nje ya uwanja goli ngapi? Goli tatu. La Selemani Mwalimu. Ndugu yangu tu kidogo niondoe mashaka. Shalulile atakaa kwenye hicho kikosi tulichokitaja, Shalulile atakaa nje. Ataanza Selemani Mwalimu.
Sana wewe.
Mwalimu ndo ataanza kucheza pale. Na mimi nikuhakikishie kesho tunashinda goli 2-0. Hawatapata hata goli moja pale. Nashukuru sana mtangazaji.
Kabla hawajaja kwenye upande wa Simba, nataka kujua mechi ya Yanga Day wakati anacheza na Eagle Congo, Shalulile alifunga goli. Unahisi mechi ya kesho nafasi ya Shalulile
itakuwepo kwa asilimia kubwa sana?
Sawa kabisa.
Kwanza nikutoe tu wasiwasi. Anaweza akamfunga Rushine Dairoki, ameshacheza na yule jamaa. Anamuelewa vizuri sana. Anavyomuelewa vizuri sana yule jamaa ataenda kwa kumuogopa na wataenda kumkamia nani? Peter Shalulile. Kuna mwingine atatokea kule. Magwanda atatokea kule, anaweka chuma pale.
Unyama. Sawa.
Ebane. Hawa jamaa tuzungumzie, hata tukizungumzia kiufundi, hata tukizungumzia kwa namna ambayo labda sisi kijiweni hapa tunaweza tukaongea. Kiufupi, Simba yuko na advantage kubwa kushinda mechi ya kesho. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kiufundi Simba yuko na timu yake yote ambayo aliyomaliza nayo msimu. Si ndio eh? Fourth number 9 kama kawaida Mpanzu.
Yupo.
Hawa mashavu yote mawili wote wapo. Beki wote, mabeki wote wawili kulia na kushoto wote wapo. Standing striker eh?
Endelee.
Kapombe yupo bwana.
Ameumia.
Aliumia. Lakini Duchu, subiri. Duchu si yupo?
Duchu yupo.
Duchu yupo. Duchu hakuwepo msimu uliopita.
Kapombe umesema, umeongelea Kapombe hayupo.
Amesema wote wawili.
Nimesema wote wawili, sikusema Kapombe. Wewe ndio umesema Kapombe. Nimesema mbavu zote mbili zipo.
Twende.
Eh?
Twende.
Haya, hapa sentafu pamoja na namba 4 wote wapo. Sawa? Namba 6 na namba 8 wote wapo.
Sawa.
Kwa hiyo ukizungumzia Yanga kwa wao, hebu waulize. Ingia tu kwenye mioyo yao, wasiongelee mbele ya macho ya watu. Ingia kwenye mioyo yao. Wao hawaelewi mchezaji gani anaweza akawapa matokeo kesho, kwa sababu kwanza X factor wao Pacome ambaye ndo alikuwa tegemezi kubwa hayupo. Ushanielewa? Pacome ambaye ndo alikuwa tegemezi kubwa hayupo. Okelo ni mchezaji ambaye hana nguvu. Juzi yenyewe mechi Shalulile alikuwa mpaka anamuelekeza anamwambia anacheza hivi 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 hivi. Ni mchezaji wa mechi ndogo, si ndio? Nguvu hana, za miguu hana. Akipiga mpira, alipiga shuti juzi, kipa akadaka na mkono mmoja. Sasa huyo ni mchezaji. Haya, walificha wachezaji wao juzi, tumeona kwenye Yanga Day. Picha linaanza striker Shashamani anafunga goli la penalti. Hiyo ni timu.
Yaani striker mechi, yani striker picha linaanza anafunga goli la penalti tunasema ni striker.
Lakini wakwenu wakufunga kabisa.
Wakwetu sisi tulishamuona.
Anaenda kupiga kichwa.
Hakufunga, lakini wakwetu sisi tushamuona Rwanda. Mpaka sasa hivi Simba Rwanda alishafunga. Alishafunga. Haya, picha linaanza, beki ambalo walitegemea wasema linakaba mtu mpira na upepo ndo lililochoma juzi wakafungwa goli.
Komara sio?
Si ndo lililochoma juzi?
Sawa.
Kwa sababu beki anaokoa mpira, mpira unamgonga. Sasa huyo ni beki. Sasa tuzungumzie mpira au sio? Ingieni kwenye mioyo ya wanayanga, mtaona wanachokisema wao, wanachokifikiria kuhusiana na mechi ya kesho. Na sisi watu wa Simba hatuzungumzii nje. Hatuzungumzii ndani ya mioyo, tunazungumzia nje kwa sababu wao wanajua Simba timu yake ipo, benchi la ufundi lipo na kila kitu kipo pale Simba. Kwa hiyo ina maana mechi ya kesho mimi Simba nampa 60%, Yanga nampa 70, nampa 50%, nampa 40. Kwa sababu 100 sina asilimia, ina asilimia si ni 100. Kwa hiyo Simba anapewa 60, Yanga anapewa 40. Mechi imeisha.
Sawa kabisa. Baba hapa.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ila tunawaonea huruma hawa kunya kunya FC. Kwanza mimi nataka nikwambie tu kweli. Hawa jamaa kesho akipata hata goli moja. Goli moja tu akipata. Yaani wataenda msikitini kwenda kusali kwa sababu beki nilizokuwa nazo pale hakuna forward ya Simba anaweza akaipita pale.
Sawa.
Unaona? Na huyo waliomsema wanamsema sijui nani huyo Kaduku sijui. Mimi simjui vizuri. Anaitwa nani? Duchu, Duku, Kiduku, Sasa tumjuaje mchezaji wa Simba mimi?
Duchu.
Yule dogo pale. Yaani mwambie kabisa kwamba yani viatu kaze vizuri. Atakavyoteseka kesho.
Shashaman.
Atateseka vibaya mno.
Uzuri umeshasema mwenyewe kwamba yule ni dogo, Shashamani mzee. Kwa hiyo
Atateseka. Ni sawa, mimi sikatai.
Atapimwa umri.
Sikatai. Mimi sikatai unachoongea. Sikatai.
Uzuri umesema
Kijiji, sikiliza, kijiji akikosi wazee. Umeshaelewa? Ndio maana sisi tunakuja hapa kijiweni si wazee au si ni vijana? Lazima kuwe na wazee ndio kuna busara.
Kwa hiyo Duchu kijana.
Kuna subiri basi, kuna busara, lakini mimi nakwambia tu kweli kwamba kesho, hiyo kesho ikifika, yani kwa sababu mpira unaanza saa 2:30. Tena na bahati nimerudi, nataka niende lazima moja kwa moja. Mpira unaanza saa 2:30. Ikifika saa 4, saa 3. Ikifika saa 3. Ikifika saa 3 nitakupigia simu chifu. Na kama unaona ikifika saa 3 tu, kwa sababu saa 2:30 unaanza mpira.
Zinatosha kuwaadhibu hawa.
Tunaanza mpira saa 3. Si umenielewa?
Ndio.
Kwa mpira mtakaopigiwa kesho. Kazi mnayo. Tena mnayo nzito.
Kesho ni
Msimkaangalia mazoezi ya jana ya tuliocheza jana, yani juzi yale, mara mazoezi ya juzi yale. Na mkafananisha mkasema ndio Simba akiingia pale. Sio tutaki mchukue kombe hata moja mwaka huu.
Sawa kabisa. Sasa tumezungumzia vikosi vyote viwili, lakini nataka okay.
Asante mtangazaji.
Sawa.
Kwa kweli mimi maoni yangu Yanga watakuwa na pressure mingi sana.
Pressure.
Kwanza ukumbuka kwamba tumeambiwa tunataka vikombe vyote. Tumeanzia Muungano. Tunakuja hii nani hii jamii
Tukaja CRDB.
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 Sasa hivi tunaanza na Ngao ya Jamii.
Sasa Simba watakuja kwa utulivu mkubwa sana kwa sababu wanataka vile vikombe.
Sawa.
Na Yanga kama hajasababisha mambo ya penalty, utakuja kuniambia saa 2:30 na saa 3 unayesema wewe.
Sawa.
Wanakwambia ukimuona kuku kwa mganga ameponzwa na rangi yake.
Kuna VAR.
Selemani Mwalimu kaponzwa na rangi yake.
Sawa kabisa. Sasa hapo tunaendelea hapo hapo, subiri hapo hapo. Katika mechi kubwa kama hii ambayo inawakutanisha vigogo, je, nafasi ya makocha, tumezungumzia vikosi hao wanatamba na Shashamani na kina nani, kina Komara na ninyi huku kina Keletso hamjamzungumzia, lakini nataka kujua nafasi ya kocha inaamua vipi mchezo, itaamua vipi mchezo wa kesho.
Nafasi ya kocha, kocha huwa na nafasi kubwa sana kwenye mpira, ndio maana kocha huwa analetwa, uongozi unafanya usajili, ukishafanya usajili unamkabidhi kocha yale mahitaji yake aliyoyahitaji ambayo ni vitendea kazi ambayo ni wachezaji. Kocha ndo anayekaa na wachezaji mazoezini, anafanya nao mazoezi na anajua mchezaji gani leo yuko enough matured, anampa mechi, aangalie nianze na nani.
Ndio.
Sisi kama nje huku tunatamani kwa sisi tulivyokuwa tuna uzoefu sisi tunavyojua, sababu hakuna ambaye ameshamuona Ibrahim Jabal, tumemuona kwenye mechi mbili. Kwenye mechi mbili tu, lakini ameshatu offer kitu ambacho kila shabiki anatamani kumuona kwenye dabi mechi ya kesho. Ila mimi sio kwamba ninasema, mimi na imani Nitamuona, lakini kocha naye anaweza akatufanyia surprise akaanza na double pivot ya Yusuf Kagoma na Kevin Nation. Umeona? Japokuwa mimi nilikuwa nahitaji sana aanze na double pivot ya Kagoma na Ibrahim Jabari. Kwa sababu kuna vitu nimeviona Jabari vitu anafanya, sababu Jabari akimsogeza pale dimba la mbele acheze nane, Kagoma akae kama backup hapa nyuma. Najua nini kitakachoweza kuanza, ni mkata umeme mzuri sana, nini kitaenda kutokea. Kwa hiyo mbinu za kocha ndio zitaweza kuleta ugumu kwa mpinzani na zitaweza kuleta furaha kwetu sisi. Mbinu za kocha tumemtegemea Steve Barker kwa 100% hatotuangusha. Hata wanayanga wanamjua Steve Barker toka amekuja hapo, akimwangalia wanatamani hata aondoke. Mimi mwenyewe nikisikia mchezaji Simba, narudia, akasajiliwa akachukuliwa, siumi, ila nikisikia Steve Barker, kweli sitaficha ukweli, nitaumia.
Sawa, upande mwingine hapa.
Ndugu mtangazaji, kama mtani mwenzangu alivyoongea kwamba Steve Barker anaonekana kwamba yeye labda ndio nguzo kwenye timu yake, lakini namhakikishia tulimfunga yule Fadlu Davids. Hakuna kocha alikuwa na mbinu kama yule Fadlu Davids yule pale. Mimi nilikuwa siogopi Simba, nilikuwa namuogopa Fadlu Davids. Lakini nakuhakikishia kwa kocha huyu Steven Barker huyu ni muoga yule pale, ni muoga.
Ndio.
Yule ni muoga. Mimi narudia tena, Steven Barker ni muoga.
Kesho mapema.
Kesho mapema, hata kama tujamfunga kocha, huwezi kulinda dakika 12 umeshinda goli 2 na unarudishiwa zote.
Umemfunga. Umemfunga. Tangu kaja Steve
Haya, ule uliomsifia yule Fadlu Davids ulimsifia au kumsifia?
Davis, nimekuuliza Beka umemfunga?
Fadlu Davids ulimsifiaga sana, tukafunga mpaka akakimbia. Na huyu tunaanza naye kesho.
Kesho.
Sawa sawa.
Upo hapo?
Na huyu ataendeleza alipoishia.
Tunaanza naye kesho. Sawa? Kesho tutaanza naye huyo sijui Steven Barker. Halafu mbinu za yule kocha wetu mpya.
Risiti pale.
Samahani kidogo. Naomba mimi nitoe sifa kidogo za yule kocha wetu Bova.
Ndio.
Huyo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo twende.
Yule kocha kama siku ile ulipata kuangalia vizuri, kwa sababu washabiki wengi huwa wao wanaenda pale kuangalia tu magoli. Lakini sisi hatuangalii magoli. Sisi tulichokiangalia kwenye Yanga Day, tuliangalia namna gani yule kocha mbinu zake na namna anavyoweza kupanga wale wachezaji wa Yanga Afrika usani waliopo na wapya waliosajiliwa. Kwa hivyo tunaenda kesho kwenye ile game, yule kocha sisi kama wanayanga na hata wenzetu mpaka sasa hivi yule kocha bado hajatoa kucha zake sasa kuonesha mbinu zake ni zipi za namna ya kwenda kuwaadhibu hawa Simba Sports.
Hawamuelewi.
Hawamuelewi mpaka sasa hivi, wako gizani. Sawa. Lakini wachezaji tulioko nao sisi, tukianzia golikipa, nafikiri unaelewa kwamba ule Djigui Diarra amekaa Yanga misimu mingapi. Anajua maana ya dabi ni nini. Wote wale wakina nani wale Of course, mndamana walikuwa nafikiri kwamba sasa hivi screen haina protector.
Na uwakumbushe kwamba kaongeza mkataba.
Screen bado ina protector. Kazi ipo. Wakina Ateba wameshaondoka, wanamkumbukaga huyu jamaa. Kwa hiyo kesho yule kocha wetu ataenda kutuonesha namna gani ambavyo anakuja kushinda mechi ngumu kama ya dabi kesho. Kocha wetu. Na uzuri tumemleta na benchi lake lote la ufundi. Kwa hiyo kesho kipindi cha kwanza mechi imeisha. Sisi tunamalizaga mechi kipindi kimoja tu inakuwa imeisha.
Acha basi.
Kipindi cha kwanza kabisa mechi imekwisha.
Kipindi cha kwanza unaona goli ngapi?
Kipindi cha kwanza naona goli 2.
Nani anafunga hizo goli mbili?
Kesho kuna mtu atafunga ambao hata wamzungumzii. Nafikiri wao wakija kesho ni kumkaba tu ule Shalulile. Lakini nakuhakikisha kuna mtoto mbaya sana.
Starboy unamzungumzia.
Mtoto ule ni mbaya sana. Wao wanaelewa, wanaongea tu. Yaani kama wanajizima data hivi. Lakini wanamuelewa yule mtoto ni mbaya. Kipindi cha kwanza goli 2 mechi imeisha.
Sawa. Mimi ninataka kujua kitu kimoja. Katika matokeo yatakayotokea kesho, yeyote atakayeshinda, je, mshindi wa Ngao ya Jamii atakuwa na faida gani kuelekea mechi za ligi zinazoanza tarehe 16?
Kwanza mshindi itamtengenezea confidence ya kuanza msimu vizuri. Alafu pili atakuwa amejitengenezea mazingira ya kuona kwamba kiasi gani ameweza kutestimony kikosi chake kuelekea msimu unavyoanza. Alafu kingine atakuwa ameshaweza kujihakikishia kwamba anaweza akawa na uwezo wa kukusanya pointi kwa timu yoyote ambayo kwa sababu unapoifunga Simba ama Simba unapoifunga Yanga Ni kwamba umeifunga timu yenye daraja ambalo uko nalo sawa, daraja la juu, si ndio? Kwa hiyo ina maana testimony yako tayari umeshaiona kabisa kwamba timu ambazo zina madaraja ya kati hazitaweza kusumbua kwa kiasi gani, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tayari umeshaona uwezo wako umekuwa unaweza kuwa ni wa kiasi gani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vitakuwa vimefaidisha. Alafu pili, kitu kingine tena, mashabiki pamoja na uongozi wote wa timu yako utakuwa umeshatengeneza imani kubwa sana na kuendelea kuipush timu, kuendelea kuishabikia timu na kuamini kwamba wana timu bora katika msimu wa mashindano ya ndani ya CRDB, ligi kuu pamoja na mashindano ya nje ya kimataifa. Hizo ndo faida zake.
Kuna mwingine?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Hilo swali ni zuri sana. Hilo swali kwanza, kesho ndo ufunguzi wa msimu mpya wa ligi kuu. Na huwa hizi timu kubwa mbili kunatengenezaga kwanza wachezaji confidence kubwa sana.
Ndio.
Hususan timu itakayeshinda. Timu itakayeshinda inakuwa na confidence ya wachezaji, kwanza wanakuwa na morali kubwa watakapoanza msimu. Mpaka benchi la ufundi pia unakuta wana morali, maana tayari wameshaonesha ushindani pale walipokuwa wameanzia. Kwa hiyo yani itatutengenezea hata na mashabiki wa timu yoyote itakayeshinda siku ya kesho, hususan Yanga, maana sisi ndo tunashinda kesho.
Sawa.
Itatutengenezea kuendelea kuwa na imani kubwa zaidi, maana mpaka sasa hivi tuna imani na timu yetu, lakini itaendelea kututengenezea kwamba hii benchi letu la ufundi liko vizuri, tumemfunga huyu anayetamba, tumemkalisha, kwamba viongozi pamoja na benchi la ufundi litaendelea kufanyaje kutuhamasisha sisi mashabiki.
Itawaboost.
Kwa hiyo nitoe tu angalizo kwa mashabiki wa Simba pia. Kesho kama mwezi kuja uwanjani, kama mna pressure, una sukari kama braza yangu pale, kuna miili saa nyingine inakuwa na sukari pale. Usije uwanjani, angalizia mpira nyumbani ndugu yangu. Unakuja usije kwenye mabanda ya mpira. Mabanda ya kuangalia mpira. Angalia mpira nyumbani. Nako inawezekana nyumbani kuna mpinzani lakini hana shida. Kwa hiyo ndugu yangu kaa huko huko. Alafu chifu anakuaga na nyumba mbili. Nimuombe tu ndugu yangu chifu atuambie kwamba ni nyumba gani kesho ataenda kulala, ili asubuhi tuamke naye tumlete hapa Alhamisi. Maana huyu jamaa ataenda kujificha mimi siku ya kesho na hizi tambo alizopiga. Kwa hiyo atujibu kwamba nyumba atakaenda kulala ni ipi, ya bi mkubwa au bi mdogo. Nashukuru sana.
Chifu, itabidi useme hivyo. Na sasa tunaweka ushabiki pembeni. Nataka kujua chifu, pale timu ya Yanga pale ni mchezaji gani ambaye anakupa mashaka? Ukiweka ushabiki wako wa Simba pembeni.
Pale Yanga ambaye mimi nina wasiwasi naye kabisa kwamba nikicheza na Simba namuogopa, ambaye nakuwa niseme namuhofia.
Ndio.
Musa Balakonte.
Aliyeko sasa chifu.
Samna sasa.
Sasa hivi hakuna anayekutishia. Jamani angalieni jamani.
Hakuna. Namuogopa na nayemuhofia kabisa kuliko wote alikuwa ni Musa Balakonte, Buba Jabel na Celestine Ekwa. Yaani hao nilikuwa nawahofia vibaya, ndio walikuwa wananinyima usingizi, ila hao waliopo hawa hamna nininyima usingizi hata mmoja.
Sawa.
Sisi wenyewe tulikuwa tunamuogopa yule Sha, steka refu kuliko goli. Sha lile mawigi wanasema Likipiga sha mawigi anaondoka.
Au Merijobe ama?
Ateba. Mimi tu Ateba ndo nilikuwa namuogopa na ule Steven Mukwala.
Kwa hiyo nataka kusema pale waliobaki pale.
Pale hamna Dumbia.
Simba pale.
Nasikia juzi wametafuta maski avae kama ile ya Victor Osimhen wakakosa. Pale hakuna mchezaji namuogopa Simba. Kabisa hakuna.
Sawa kabisa.
Toa Simba.
Matokeo ya mwisho.
Kwenye hilo swali au
Matokeo unataka kujazilizia kwenye anayeogopwa.
Anayeogopa. Ngoja nijazie. Au kweli upo tutoe ushabiki pembeni, tuzungumzie kimpira. Kikosi cha Yanga kwa mtu ambaye kidogo at least angeweza kuonekana ana impact kwa wao, lakini kwanza hawana X factor ambaye alikuwa ni Pacome Zouzoua. Mechi zote ambazo zilizokuwa zikichezwa Simba na Yanga, mtu ambaye alikuwa akihofiwa kwa kiasi kikubwa alikuwa ni Pacome Zouzoua.
Lakini kwa sasa kwa sababu Pacome hayupo, labda tunaweza tukamzungumzia mchezaji mwenye experience kama Shashamani. At least kidogo anaweza kutumia experience yake akaweza kulifanya jambo, lakini sio kwa 100%, yawezekana ikawa ni kwa 5% kulingana na vile ambavyo ukuta wa Simba ulivyokuwa uko imara. Kwa hiyo nafikiri mechi ya kesho ingeweza ikawa kwa design hiyo hapo.
Tunaenda kumalizia.
Swali lingine labda.
Nataka tumalizie. Wewe nianze na mwana Simba hapa kwanza aliyevaa jezi kabisa. Nataka utuambie wewe kwa mtazamo wako na kikosi chako na jinsi unavyojiamini kuelekea mechi ya kesho. Unafikiri mechi ya kesho itaisha kwa ushindi wa goli ngapi?
Sisi kama wana Simba,
Na wewe utashinda ama atashinda mpinzani?
Sisi kama wana Simba kesho tunashinda goli 2.
Goli 2.
2. 2-1.
2-1, yani kama vile walivyofanya wale
2-1 tunashinda.
Hiyo moja atuambie nani atafunga.
Hiyo sawa.
Tunashinda 2-1.
Sawa. Ibaki hivyo tu 2-1. Simba kesho bingwa. Je, dakika 90 magoli hayo yanapatikana ama mtaenda mpaka kwenye mapenalty?
Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili Goli la ushindi linapatikana.
ushindi unapatikana.
Nataka kujua na kwa wananchi wenyewe.
Na nawapa tahadhari wana Yanga.
Ndio.
Kwa sababu wana tabia huwa wanaingia kwenye mabanda na matokeo.
Sawa.
Msiingie na matokeo uwanjani. Huo ni mpira.
Huyu hawezi kutuambia sisi.
Mimi nawaambia.
Anaingiaga na matokeo.
Sawa.
Hiyo swali uliouliza
Ngoja kidogo wajibu hapa na wenyewe mitazamo yao inasemaje.
Mimi kama mwanzo toka mwanzo mimi niliongelea hapa kuhusiana na ushindi. Na ndugu mtangazaji, nitaangalia nitatafutwa kesho mimi hapa.
Angalia pale tu risiti yako.
Mimi nimeshatangulia kusema kwamba kesho Yanga tunashinda 2-0. Narudia tena tunashinda 2-0. Goli la kwanza linapatikana kipindi cha kwanza. Goli la pili linapatikana kipindi cha pili. Nashukuru.
Unachokujazia?
Hapa kesho.
Okay.
Mimi bana nachoona mechi ya kesho, yani ninachoona mechi ya kesho kama inajirudia fulani kwenye kurudisha tu magoli ndio haitojirudia. Mechi ya kesho bwana tunashinda goli 2. Goli la kwanza anafunga Chama, goli la pili assist anatoa Chama anafunga Mpanzu. Mechi ya kesho. Alafu tutakachofanya sasa, tutakuja tutamtoa Maema pale katikati kwenye kikosi changu mimi sasa. Tutakuja kumuingiza yule mtoto Jabali kuja kuziwia kile tulichonacho. Game inaisha 2 kimya.
Usiongeze baba. Karibu
Ulikuwa unataka kujaza?
Mimi nilikuwa nataka nijaze hapo kidogo hapo. Mimi kitu najaza, nafikiri hao wenzetu walishaona kama mfumo fulani kwamba eti wakija watatufunga tena goli 2 kama zile za Meja Isamuhyo. Hiyo biashara haipo. Sawa. Halafu sisi mechi nimeshasema mechi inaisha kipindi cha kwanza.
cha kwanza wewe
Kipindi cha kwanza mechi inaisha. Allan Okello Starboy mtoto mdogo yule si wa mwazi yule. Tawafanya maajabu kesho. 2-2 kipindi cha kwanza mechi imeisha.
Ikitokea mkapoteza, wakulaumiwa ni wachezaji ama kocha?
Sisi tutaangalia kwa sababu mechi bado haijachezwa.
Angalia pale, yani ikitokea mkapoteza.
Siku zote huwa mtu ukifungwa unaanza kutoa lawama sijui na nini na nini. Mimi hizo lawama sinaga, nikifungwa nimefungwa. Sawa? Sitoi lawama kwa yoyote. Nikifungwa Nimefungwa.
umefungwa. Kuna nenda kutoa kitu hapa kidogo, risiti yake haiachi.
Mimi mshabiki wa Simba anasema hivi, Simba kesho 2-0, Simba 2 Yanga bila. Lakini ikitokea mechi tumepoteza,
wakulaumiwa ni nani, wachezaji ama kocha?
Kwa kweli hakuna wa kumlaumu kwa sababu lazima tuheshimu matokeo ya mpira. Kuna kufungwa, kuna kufunga na kutoa draw. Kwa hiyo huwezi kupeleka lawama kwa kocha, huwezi kupeleka lawama kwa wachezaji wala sehemu yoyote. Kwa hiyo ukweli utabaki pale pale kwamba lazima uheshimu mpira.
Sawa, mheshimiwa hapa apigie cement hapo.
Mimi hapa kesho Simba tunashinda.
Kesho mnashinda.
Lakini ikitokea tumefungwa, kwa kulaumiwa ni Mangungu.
ndio, Mangungu.
Kae hapa.
Nataka umalize alafu tuje tumalizie na tufunge kabisa moja kwa moja. Sawa, Chief, twende kazi. Ukitokea umefungwa.
Nimesimama niko hapa mzee wa kutema sumu. Nawakilisha wana Simba kwa mrefu.
Ndio.
Na kwenye mechi ya dabi nakataa kauli ya mchezo na matokeo matatu.
Ndio.
Mimi hiyo sina hiyo nidhamu, ni nidhamu ya uoga.
Ndio.
Kwenye mechi ya dabi sisi kama sisi wana Simba, Siveka aendi kufundisha pale eti matokeo matatu, na sisi mashabiki tunakata tiketi tunaenda uwanjani kufuata matokeo matatu.
Ndio.
Mimi naenda uwanjani kufuata tokeo moja tu. Vita haina draw. Hata siku moja hakunaga vita ina sare.
Ila kuna kukimbia.
Ndio iko hivyo, bora ukimbie kuliko niambie eti kuna matokeo sare, kufungwa na kushinda. We Mrusi uniambie atoe draw na Ukraine. Hiyo inatoka wapi? Haipo. Sisi tunaenda uwanjani tukiwa na uhakika wa tokeo moja, ushindi tu. Simba kushinda ni lazima.
Chifu, unanikwepa. Yaani hutaki kujibu kwamba ikitokea umefungwa wa kulaumiwa ni kocha ama ni wachezaji.
Hatuta, yani hilo neno mimi sitaki kukiri madhaifu. Ukiniambia ikitokea tukifungwa ni kukiri madhaifu.
Sawa.
Mimi sitaki kukiri madhaifu kwamba nitafungwa. Simba haipo kwa ajili ya kufungwa, tunaenda kushinda tu. Yani tulimfungia Zanzibar, si uwanja ule ule ndio mechi ya mwisho, ndio tunaenda tulifunga naye msimu.
Ndio.
Tunaenda kufungua naye msimu pale pale, tunapiga tulipo pale, tunapiga kwenye mshono. Tunaenda kuutonesha. Kama najua ule mshono ulipona, tunaenda kuutonesha tena, tunapigia pale pale.
Kuna paredi?
Kushinda ni lazima.
Kuna paredi baada ya ngao?
Baba, yani tumeshaanzisha sasa hivi. Kila unapompiga mtani, paredi litakuwepo na Jangwani tutaenda kuchimba dawa kama kawaida, kwa sababu hakuna lami pale, ni porini.
Chaka letu hilo.
Mtazamaji wa NLFA Media, tumefikia tamati ya mahojiano yetu ama interview hii. Kuna mengi sana umekuwa ukiyasikiliza na kuna mengi sana umeyapata kutoka kwa hawa mabwana. Kumekuwa na mvutano mwingi sana kutoka upande wa Yanga, upande wa Simba, hawa wakisifia timu yao na hawa wakisifia timu yao. Lakini wote wametoa maoni yao kwamba kesho bwana, kila timu inasema wao wanashinda. Wananchi wamesema wanashinda na wanasimba pia wamesema wanashinda. Mimi siku ya Alhamisi asubuhi nitakuwa hapa kuhakikisha tena tunakuja kurudia zile risiti za wale watu waliokuwa wakizungumza. Wengine walisema hakuna anawatisha kwenye timu ya mwenzake, na wengine wamesema pia hakuna, waliokuwa wanawatisha wote wamekwisha kuondoka. Mimi sasa Enoch Meshak niko hapa kukuhakikishia kwamba siku ya Alhamisi asubuhi kama unavyowaona hawa wakiwa wamevaa jezi zao hivi hivi, tutarudi hapa hapa kuhakikisha tunaenda kuchambua upya yale ambayo yametokea kwenye mechi siku ya kesho Jumatano. Ulikuwa na mimi Enoch Meshak na hawa ni ndugu zangu. Hadi wakati mwingine, kwaherini sana.